Tunazitoa au zinatolewa hazina athari yoyote, lakini zina athari ndogo ndogo tu kwa kila mtumiaji. Ni sawa sana matumizi ya dawa zingine. Unaweza kumeza dawa fulani ukaanza kusikia kizunguzungu au ukasikia kichefuchefu au si ndio? Hata zile zina athari ndogo ndogo ambazo mtoto anazipata. Moja ya athari ambayo inakuwepo kwa angalau niseme kwa kila mtu ni ile ile sehemu unahisi kama vile imekufa ganzi kabisa kwa muda fulani, ambayo haiwezi kukaa muda mrefu. Lakini na zile ganzi ambazo tunasema local anesthesia zinakaa kwa masaa 3 mpaka 5. Ikishaisha hapo lazima atalia. Alichokuwa nakisema Mzee Mpeta. Atalia kwa sababu ya maumivu anayokuwa anasikia baada ya ile kazi kufanyika. Ndio? Mzee Mpeta amesema kwamba hao wenzetu wanatumia dakika 5 mpaka dakika 10, mtoto amevaa amesimama pembeni anaendelea shughuli zake. Si ndio? Dakika moja. Si ndio? Sisi tunatumia muda mrefu, si ndio? Jamani, kitu chochote ambacho kinahusiana na mwili wa binadamu huwezi kugusa tu bila kufanya 1 2 3. Siwezi kumchukua huyu mzee nimweke kwenye operation, sijajua kiwango chake cha damu kikoje, si ndio? Kwa sababu wakati mwingine huo kuna matokeo ya kazi. Unaweza kumchana wakuta kwamba huyu mzee vile vitu tunasema platelet, damu ambayo inahusika na masuala ya kuganda iko chini, akaendelea kutoka damu, si ndio? Sasa kama usipojua kiwango chake cha damu itakupa shida, kwa sababu hautakuwa unajua kwamba je, huyu mzee kabla sijafanyia kazi kiwango chake cha damu kilikuwa kiasi gani na ninamsaidiaje baada ya kuona sasa anaendelea kutoka na damu, si ndio? Lakini kwenye kazi hizi za utahiri wa watoto, mzee alisema kidogo kwamba kuna sehemu unapita wakati mwingine kwa binadamu, hata unapokuwa unaendesha pikipiki unaweza kukwamia sehemu, hata kama unaendesha gari unapita kila siku hapo, lakini siku ukashindwa kupita, si ndio? Kwa hiyo inatokea, inategemea pia na wataalamu wa mtu, uzoefu wa kazi na vitu wa kadha wa kazi. Sawa. Huwezi kuanza kufanya kazi Mzee Mpeta kwa mwanao bila kujua kwa mgando wake wa damu ukoje. Hawa watoto wanaozaliwa, kila mtu anazaliwa na aina ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anampa. Sasa kabla sijakugusa Mzee Mpeta kufanyia kazi ambayo inahusiana na swala ya operation, ile ni minor procedure ambayo ni minor surgery, lakini hainisababishi mimi nisifanye vile vitu ambavyo nitakuwa vifanyike isudi kujua je, huyu mtoto namfanyia anatoka kwenye usalama upi. Matibabu yote cha kwanza ni usalama wa mteja. Sawa jamani? Kwa hiyo hata hao wenzetu wanachokifanya ni sawa, lakini mara nyingi tunatatua matatizo yao. Wanaenda kule wanafanyia, mtoto anakuja amekatwa kabisa kile kichwa cha mbele kile ambacho kinasababisha ile unasema ni stimulation. Yaani kile kichwa kile mtu hawezi kuhisi kama anafanya tendo la ndoa. Wengi tunakutana nao. Mara mwisho mmoja nimempeleka Muhimbili hapa. Juzi tuna miezi kama 2 3. Akatwa wapi? Huko ambapo wanafanya hawa wenzetu. Wanajua hawa kama nani alifanya na ikawaje, kwa sababu hata sisi tuna mratibu anayehusika na masuala ya nini? Tiba asili. Wao wanafahamu. Kwa hiyo sasa kwa namna hiyo Mzee Mpeta anachokisema ni Mwenyezi Mungu tu anakuwa upande wako. Lakini likikukuta utampeleka tena. Kwa sababu kuna njia zake ambazo unapita na kuna namna ambayo unatakiwa uende, utoke, uingie, urudi mpaka ufikie mwisho. Zile dawa ambazo unasema kwamba kichoma kuzunguka ile sehemu zinasababisha mtoto asisimamishe, ni hapana. Zile zinakuwa kwa muda fulani kwa kazi, baada ya hapo maisha yanaendelea. Mimi nimetahiriwa hivyo. Mzee, ungekuwa rafiki yangu ningekuuliza swala la utani, lakini siwezi kukuuliza. Sawa jamani, kwa hiyo haihusiani kabisa. Yaani ni sawa sawa ukachoma ganzi ya mguu na shona kidonda kikubwa. Baada ya hapo hautembei. Una shida. Haya, tumefanya operation ya mama kutoa mtoto. Hawaendelei kuzaa. Sasa kuna vitu tu ambavyo pengine tunavipokea ambavyo vinakuwa havina uhalisia ndani yake. Sawa jamani. Kwa hiyo msiogope. Lakini kitu kingine, athari ya kuwapeleka watoto kwenye hawa jamaa, simaanishi kama msiwapeleke, lakini nasema kile ambacho kinatakiwa kisemwe. Kila mmoja na mapokeo yake. Ukipenda mpeleke sawa, ukileta kwetu sawa. Akipata infection inakuwaje? Kuna maambukizi. Kwa sababu unapokata pale kuna dawa ambazo tunazitoa kwa ajili ya kuzuia maambukizi. Tunasema send infection. Damu kama damu ni good kati ya bakteria. Yaani ni moja ya kisababishi kubwa sana cha hawa vimelea ambao tuko nao. Kwenye ngozi hizi tuna vimelea wengi sana ambao wanatulinda sisi na vitu vingi. Lakini anapoona damu anabadilika, anaanza kushambulia mwili. Kwa hiyo unapokata pale, tunaamini kabisa kama pale ulipokata kuna baadhi ya vimelea vinabadilika, vinaanza kushambulia. Na ndio maana tunawapa dawa za kuzuia hiyo hali.
Je, wenzetu tunatoa dawa gani? Umenielewa? Lakini kwa mwisho wa siku mnatuletea watoto wana homa kali ambao tunaweza kusema huyu tatizo ni nini? Alipelekwa kufanyiwa tohara, alipelekwa wapi? Alipelekwa kwa mtu fulani fulani. Tunapambana nao sana walimu, mara nyingi sana. Hatusemi tu kwa sababu ni tunawahusisha wale watu ambao mnafanya nao kazi, tunazungumza nao, wanakuja wanaongea na nyinyi. Hivyo hivyo kuna kitu kimoja ambacho nikiongee pia hapa. Kuna kitu kinaitwa mnakata vimeo watoto. Wengi sana watanisaidia kina mama, mnakata vimeo watoto. Watoto wanapozaliwa jamani, kuna wale ambao wanazaliwa na hizi tunasema kwa Kiswahili tunasema ovula au kipiga nini tonge, si ndio? Kidaka tonge. Kile kina kazi. Mwenyezi Mungu hajakiweka pale kama bahati mbaya, hapana, kina kazi. Kinazuia mate hayo ambayo ulionao mdomoni, chakula unachokula, maji yasiingie kwenye mfumo wa hewa. Sawa jamani? Sasa vile pia huwa vinaugua au vinapata athari au vinapata infection. Kuvileta kwetu sisi tukimtizama tukaona kwamba huyu pia ana infection, kuna dawa ambazo tunaanza kuwapa kuua hiyo kitu. Lakini kuna wale ambao wanazaliwa watoto wanakuwa na changamoto, vinakuwa ni virefu kuliko kawaida, kinakuwa kinagusa chini muda wote, kinakuwa kinamirritate, kina kama kumtekenya, anakuwa anakohoa kikohozi cha ambacho hakiivi. Umeelewa jamani? Anakohoa nani stop, ukimpa chakula anatapika. Kwa hiyo watoto kama wale tunawapata pia, wanakuja tukiwatizama tukaona kwamba huyu ana abnormal ya hiki kitu, tunawapeleka Muhimbili. Tushapeleka wengi tu, wanaenda wanafanyiwa operation, kinarudishwa kwenye hali ya kawaida, wanaendelea na maisha. Sasa unapokikwangua kabisa, na bahati mbaya sasa wanakata kwenye kinywa, yaani kinaondolewa kabisa. Nini kinampata sasa yule mtoto? Yule mtoto chochote anachokuwa anakula kinamkalia. Kwa hiyo ukimpa maziwa anakohoa anatapika, kwa sababu yale maziwa yanaingia kwenye mfumo wa hewa. Chochote ambacho kinaingia kwenye mfumo wa hewa ambako sio sehemu yake lazima kitoke. Kwa hiyo atakohoa kwa spidi, atatapika ili kusudi kitoke. Umenielewa sasa? Na hao tunawapata sana. Kwa mwanangu anakohoa, anakohoa. Ukimwangalia kwenye kinywa unakuta ile sehemu yote imejaa. Sasa huwa tunawaambia tu yafuatayo kwamba bana, huyu ataendelea tukua na hii kitu, cha msingi fanya 1 2 3. Mwenyezi Mungu alivyo fundi, anapokuwa anakuwa kile kisehemu huwa kinachomoka pia kidogo, kinachipua. Ndio maana yake kwamba lazima kiwepo, tusivitoe, vileteni kwetu tuvitizame, alafu tushauriane nini cha kufanya. Na nyinyi nawashauri ndugu zangu ambao tunafanya hizi kazi, ukiona kitu kama hicho usikitoe, mlete kwetu, tutamtizama, tutashauriana, tuone nini cha kufanya. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa vitu hivi viwili naomba tuelewane hivi. Ganzi haiui nguvu ya kiume, kama huna huna tu. Kama kibamia ni kibamia tu. Sawa jamani, yale ni maumbile ambayo mtu anaumbwa nayo. Huwezi kunilazimisha mimi mzee eti nimeumbwa na kibamia unilazimishe niwe na hiyo haiwezekani. Haiwezekani, haiko hivyo. Kama mimi nimeumbwa mrefu hivi nitaendelea kuwa mrefu. Mwenzangu ameumbwa hivi ataendelea kuwa hivi. Hakuna mashine itakayomvuta. Tunakaa tunaongopeana hapa, siku na dawa za kufaa, hamna kitu bana. Sawa jamani? Yaani usije ukasema kwamba eti mtoto akitahiriwa akiwa na siku 7 au siku 10 au miaka 5 inasababisha kibamia. Hapana. Yale ni maumbile ambayo yanakuwepo. Na bahati mbaya au nzuri, balehe ya mtoto wa kiume inaanzia miaka mingapi? Kuanzia miaka 12, 15 na kuendelea. Si ndio? Pale sasa ndio kuna ongezeko la kila umbile. Pale ndio utaniambia sasa huyu ni kibamia au sio kibamia. Na mtoto anaendelea kukua mpaka miaka 20 ngapi? 26, 27. Anaendelea kukua. Meno yanakamilika kuota kama sijakosea umri huo. Meno 32 mpaka 30. Yaani hapo sasa ndio hakui tena. Kwa hiyo tusilazimishe mtoto wa miaka 25 awe anamtulinga huo. Kwani mtafuta nini? Kwani nini mnatafuta? Eti dada, wewe unatafuta nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunakuwa tunatembea navyo kwenye vichwa vyetu, ukiviangalia kwa ndani yake havina maana. Yaani sijui nini. Kwa sababu ukikutana na mwanaume ambaye anasikia na nini? Kibamia kinyume chake nini? Eti kibamia kinyume chake taya mashine, si ndio? Ukikutana na mashine unalalamika. Ukikutana na kibamia unalalamika. Sasa Peleke wapi? Si ndio haya ambayo tunakutana nayo kila siku.
Wanawake bwana hawaeleweki, mara wanataka hela, mara wanataka mashamba kubwa, mara
Kwa hiyo ndio ukweli, ni ukweli.
mara vitambi vya
Mnatuchanganya,
wana mahitaji mengi.
mnatuchanganya kina mama. Na ndio haya sasa mnawapeleka kwenye mafunzo ya wadogo zetu, lakini kiukweli mnatuchanganya serious. Na mwisho wa siku tunasababisha kunakuwa kuna wimbi kubwa la watoto au la watu wazima, baba wanakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 9 narudi nyumbani kwa sababu ya mambo. Watu wana siri zao jamani, kwa sababu unakuta akifika nyumbani anakivamia hivi. Jamani, si bora akae baa, anakaa baa masaa yake akitosha, akirudi pale anachungulia, anaondoka, si ndio? Lakini kuna vitu vingine ambavyo pia sisi wenyewe tunasababisha. Sawa, tuwaache watu waishi na jinsi Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Kuanza kuwatenga ni moja ya kuharibu kisaikolojia. Unamharibu mtoto kisaikolojia bila kujua. Na kweli mimi naona mimi mwenyewe najitolea mfano, mimi na watoto wa kiume nyumbani kwangu wote. Naona nasikia kwa naoga, wakiwa naogesha. Wewe fulani wewe una kibamia. Wewe jiandae wanawake kukulia hela. Lakini fulani. Kwa hiyo ile tunacheka kama mazuri, lakini ile inamtoa mtoto kwenye kwanza anaanza kaanza kuunda chuki kati ya yeye na wenzie. Kana kwamba yeye labda alipewa zaidi na mama kuliko, lakini hajui kama Mwenyezi Mungu ndio anatoa. Kwa hiyo tuepuke haya maneno, hata kama tunakuwa tunatania, tuangalie namna gani ya kuwa tunaongea na watoto wetu. Lakini pia nikirudi kwenye mada ambayo tumeanza jana mpaka leo kuzungumza na sisi. Tumezungumza mambo mengi sana. Na bahati nzuri sijawahi kuchangia chochote, ndio leo napata fursa ya kuzungumza. Kuna changamoto ambayo mimi huwa nikisema hata kule kazini kwangu. Yaani kuna matatizo ambayo jamii inayaona, haiyafanyii kazi, inasubiri askari au daktari atatue. Sijui kama mmenielewa. Yaani kuna mzizi wa fitna ambao upo kwenye jamii yetu, tunauangalia, tunasubiri daktari au askari afanye, atatue. Sasa mimi nina swali moja jamani. Kwani hawa watoto wanaishi na askari? Wanaishi na mimi? Si tunaishi nao sisi wenyewe? Si tunaamka nao sisi wenyewe asubuhi? Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo inasababisha tunafikia leo tunakaa kwenye hiki kikao ni sisi wenyewe wazazi. Malezi yetu si sawa na maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Lazima tukubaliane, hii ni karne nyingine. Kila karne inakuja na mambo yake, si ndio? Kwa kuna karne ya zamani ile ambao watu wanatembea uchi na hatuwahi kusikia watu wamebakwa wala nini. Uongo? Kuna karne ikaja hapa katikati watu tunavaa. Kuna karne ikaja hapa kateketezwa. Kuna karne nyingine hii na yenyewe tunatembea nayo. Lazima tukubali tuko duniani, huwezi kukimbia. Lakini hii tatizo ambalo tunalizungumza sasa hivi sio la Mafia tu. Ni Tanzania, ni dunia. Nini cha kufanya sasa? Ndio maana tumekaa hapa. Leo hii tunazungumza, tumeongelea kitu kinaitwa muhali. Mimi naiongelea hii kwa sababu nimekaa kidogo Mafia, mwaka wa 11, japokuwa naonekana kwa mgeni kila siku. Hii ni changamoto. Na ni changamoto kwenye sehemu hizi mbili. Moja kwa mabinti na mbili kwa hawa watoto wa kiume. Nimesema hivyo kwa sababu sio kwamba kuoana ndugu inaanza Mafia, hapana. Mimi mwenyewe nyumbani kwetu kule watu wanaoana, mtoto wa mshangazi anaoa, ni kawaida. Kwa zamani hayo ndio kwa maisha ya zamani, ndio? Lakini kwetu sisi hapa ilikuwa ni changamoto. Mtoto wa shangazi kamuoa mtoto wa mjomba. Watoto wanazaliwa pale, bahati nzuri watu tunaishi sehemu ambayo sio mbali sana. Na 90% watu wa hapa wengi ni ndugu, si ndio? Inapotokea tatizo sasa hapa, hatureizi konsani, hatusemi, hatulipigii msumari. Mwisho wake mzee Mpeta unachukua binti yako na hamishia wapi? Zanzibar. Sasa ukipeleka Zanzibar tayari ana psychological torturing. Akifika kule hawezi kuacha. Unakuwa umetatua tatizo? Hujatatua tatizo. Mimi nitoe mfano.
Tunapata wanafunzi wengi sana kwa wawezeshaji ambao ni darasa la saba wajawazito. Kwa kwanza ile kesi inapokuja pale kwenye taasisi inakuja na nguvu sana. Lakini kwambieni mtu wa mahakama yuko pale atatusaidia. Wakiwashika wale watuhumiwa wakipelekwa mahakamani, yule binti huwa anawakana. Sio huyu, mimi huyu hata simjui. Kuna kesi hapa. Sasa kile kizazi kingine cha darasa la sita kinajifunza nini? Twende tuanzie tu hapo. Kile kizazi cha darasa la sita la tano kinajifunza nini? Kinajifunza kwamba kupata mimba darasa la sita au la saba ni kawaida. Dadangu mbona alipata? Sasa hii ni hatari sana anapokuja kwenye ile sehemu ya kujifungua, kwa sababu zile nyonga au mwili wake unakuwa bado haujakomaa. Sasa akikutana sasa na daktari sisemi vibaya, ambaye ametoka shule siku mbili tatu hapo hivi, ataachwa ajifungue kawaida. Mwisho wa siku nini kinatokea? Ama yeye ama mtoto. Umeelewa mzee wangu?
Sana.
Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini chanzo ni sisi wenyewe wazazi. Mzee Chororoka mjukuu wake, mzee Chororoka mjukuu wake. King. Ehe, niambie mzee Peter. Utaenda mahakamani?
Mahali huo.
Ndio hicho. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kama sisi wenyewe tusipobadilika, hatuwezi kulikimbia hili janga, litaendelea tu. Na hizi kesi ziko nyingi mno hizi. Nyingi.
Sana.
Sasa leo tumekaa hapa, tunayafunga funga, tunayafunga funga, mwisho wa siku mzee tunarudi bareni, tunaendelea na maisha. Lakini ukweli hatujausema. Lakini kuna namna pia kutatua haya matatizo bila hata kushirikisha pengine mahakama. Sisi kama familia mnalichukuliaje? Mnakemea vipi? Kama mnaliacha hivyo la swala la mimba, hata swala la ulawiti ndio lipo. Kwa sababu haya yanaendana. Leo huyu kijana kamfanyia mtoto wa shangazi hivi, au baba mdogo kamfanyia mtoto wa mjomba hivi, si ndio? Na lenyewe mnaliita kwa mara ya kwanza linakuja lina spidi. Lakini mwisho wa siku tunafanya nini mzee Mpeta?
Na kufariki.
Wale watuhumiwa tunawaona barabarani. Kwa sababu walipelekwa mahakamani wakaenda wakakanwa. Uthibitisho wa daktari unasema kweli kaingiliwa, mwisho wa siku kakanwa. What next? Si anaachiwa? Haendelei. Sasa mpaka hapo nani mwenye shida? Si jamii? Sasa mabadiliko yoyote yanaanzia ngazi ya jamii. Na ndio maana mara ya kwanza nilisema hivi. Na ndio maana mara ya kwanza nilisemaje? Mnapo create tatizo kwenye ngazi ya jamii, msitegemee mimi kulimaliza au askari yule kulimaliza au mahakama kulimaliza. Mahakama analimaliza endapo anakuwa na kila kitu. Jana mtani alisema kitu kimoja hapa kwamba tunatamani tupate daktari kituo A wataendelea ya kwao, wakaona kwamba sisi hapa sasa kituo hiki tumemaliza ya kwetu, aende kituo B kwa ajili ya kuendelea na hiki na hiki. Zile taarifa anakuja nazo kama kwenye barua rufaa. Tukifika na sisi tunaanzia hapo. Mtoto kaingiliwa leo, unamleta mheshimiwa leo tarehe 27, unamleta tarehe 27 mwezi wa 9. Alafu unaniambia kwamba huyu ana tabia hizi. Si ndio? Ni tabia. Na kuuliza swali mzazi, ulishawahi kumuona? Sijawahi. Je, nani amekuambia? Nimeambiwa na marafiki zake. Ulishawahi kukaa naye ukamchunguza au ukamdadisi? Hapana. Mnategemea nini kwenye hiyo PFCA? Naulizeni. Mnategemea nini kwenye hiyo PFCE? Kwa hiyo tueleweshane sasa kwa namna ya hizi kesi zinavyokwenda na namna ya kuziripoti na namna ya kuandika.
Hajaingiliwa.
Umepata changamoto ndani ya bahati nzuri Mafia ni sehemu ambayo inafikika. Yaani usiwezi kuniambia kwamba eti mimi labda Bwejuu na wapi kule hali ya hewa hapo sawa. Lakini hawa ambao tuko kwenye kisiwa mama, kisiwa kikubwa, ni rahisi kufika, na bahati nzuri tuna vituo vingi. Yaani katika sehemu ambayo nimeishi mimi vituo vingi ni vingi. Kuna vituo vingi ambao wanajua wanaweza kufika na tumeshakubaliana kama mgonjwa humuwezi, ambulance tunazo hizi zote zinafanya kazi. Watapiga simu, watakuchukuliwa, ataletwa. Sasa mzee Mpeta unaniletea mtoto ana miaka 5 au 6, unaniambia bwana huyu mtoto nahisi ana Umeingiliwa kinyume na maumbile, au unahisi wewe. Ulishawahi kumuona mzee? Hapana. Kwa nini umesema unahisi? Simuelewi tu. Ndio vitu ambavyo tunakutana navyo. Simuelewi tu. Sasa mimi unaniletea ndio utamuelewa sasa. Si ndio? Lakini hatukatai kuwafanyia. Tunawachukua, tunafanya taratibu zote hizi ambazo nimezisema. Na bahati nzuri siku zote hatufanyi uchunguzi wa kumwangalia mgonjwa au mlalamikiwa au mlalamikaji pasipokuwepo na mzazi. Mzazi anakuwepo pembeni, askari anakuwepo pembeni. Sasa hivi tumeongeza na ustawi wa jamii awepo pembeni, na daktari, na daktari sio mmoja, wawili ama watatu. Tunapita kwenye step moja kwenda nyingine. Lengo ni kutoa hii kitu kwamba sisi tunakwepesha nini?
Sahihi.
Mmenielewa jamani? Kwa hiyo tuondoke nayo kwenye tunaporudi kwenye jamii zetu. Chochote kile ambacho kimetokea ndani ya masaa 24 au amefika kwenye sehemu ya huduma ya afya kwa lengo la kutokupoteza ushahidi. Usioge, usinawe, usifanye chochote, wewe nenda hivyo hivyo. Sawa jamani? Sasa unaniletea binti ambaye yeye niko msafi, safi kabisa. Unakuja kuchunguzwa kama amebakwa. Alafu ana tumbo kubwa miezi 7. Jamani, hivi kweli twende tu. Umeniletea na kuandikia kwamba huyu ni mjamzito miezi 7 ajifungie wiki ijayo au kwa sababu kipindi kile mimba inaingia mwezi wa kwanza au unafanywa ile tukio hakuwepo. Hivi mnategemea nini hapo jamani? Tujaribu kudadafua. Mnategemea nini? Lakini rudi hapa kwa hawa watoto ambao wanafanyiwa hivyo vitu na tusipowakanya na kulisemea hili, kuna madhara. Kuna madhara makubwa sana hapa kwa mtu ambaye anaingia kinyume na maumbile. Anaweza akapata infection kwenye hiyo sehemu ya haja kubwa. Si ndio? Kwa sababu tunajua sio si mahali pake, hakuna fluid yoyote ambayo inasaidia labda kutunza ile sehemu, si ndio? Hakuna chochote ambacho kinatoka pengine tofauti na sehemu yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu aliiweka kwa shughuli hiyo, si ndio? Sasa unapomuingilia huyo mtoto au mwanamke, unamsababishia hivyo vitu, unaweza kusababishia infection. Wengi wanakuwa wanapata infection kwa sababu kule kunakuwa kuna chanika, anapata kitu kinaitwa anal fissure, mchaniko kwenye sehemu ya haja kubwa. Ukisha pachana kule kuna bakteria, kile chakula unachokula hichi, kama umekula mandazi pale, mmeng'enyaji wake unategemea hawa bakteria. Na wakomei kwenye tumbo, wanaenda descend kutembea kusindikiza mpaka itoke. Sasa wakiingia kwenye systematic au kwenye damu, mwisho wa siku mtu anakuwa anauma mara kwa mara. Lakini pia una weaken zile tunasema sphincter muscle, kuna muscle au kuna vile tunasema, nitumie Kiswahili gani rahisi, misuli ambayo wewe inazuia aidha haja kubwa au choo kusitoke. Huyu mtu anaingiliwa mara kwa mara, ile inakuwa weak, inaharibika. Ikiharibika huyu mtu anakuwa hana star tena. Umeelewa jamani? Lakini unaweza ukapata kansa ya sehemu ya haja kubwa kwa sababu ya mchubuko ule wa mara kwa mara, panaweza pakabadilika pakawa kansa. Sasa pakiwa kansa, nini kinafuata? Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi kwa vitu ambavyo tunaweza kuvizuia. Lakini tunavizuiaje? Tumezungumza hapa. TV. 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 Mimi nasema TV kwa sababu najua wazungu wametuwini kwenye namna hiyo TV. TV na hizi simu janja. Hizi simu janja watoto wetu wanazijua mno kuliko sisi. Na wakati mwingine unakuta mzazi amemnunulia mtoto simu janja kwa sababu tu aidha ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini unamharibu kwa sababu unamuwekea kitu tunasema kwamba my body is my right. Yaani yeye anaweza kufanya chochote kile. Hajakwambia tu wewe, lakini anaweza akaingia kwenye simu akaangalia pornography, usimwambie chochote. Akaingia kwenye simu akaangalia movie ambayo ni chafu, wala usijue chochote. Na akaja akafanya, akaanza ku practice. Haya yote yanatoka kwenye TV. TV ndio changamoto. Na niwakumbushe hizi movie nyewe jaribuni kuziangalia. Hususan movie za Kifilipino. Movie za Kifilipino nyingi zina mashoga. Nyewe angalieni tu. Hakuna movie ya Kifilipino ambayo mimi nishakuiona haina shoga. Nyingi movie za vita hizi za mitutu hivi. Bahati nzuri wazungu wajanja anakuweka mitutu, ile mitutu wanatangaza biashara ya silaha. Sawa? Lakini mwisho wa siku huwa kuna vipati ambavyo vinaonyesha mambo fulani hivi.
Mtoto anaangalia. Kwa hiyo akitoka pale anageuka pembeni, anamuona mtoto wa shangazi anaanza kutoa toa viziwa, anaanza kuanza kuguswa viziwa vile. Lakini mwisho wa siku wanamvizia watoto usiku, wanaanza kufanya mambo ya kwao. Sasa ile tabia inaenda inajengeka, inajengeka, inajengeka. Kizazi kinapotea kwa namna hiyo. Kwa tusipokuwa wakali sisi na kufuatia watoto wetu, haya mambo ambayo tumeyazungumza leo hapa, kama tusipoweza kuyafuatilia na kuyatilia mkazo nyumbani, hatuwezi kwenda jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo niombe haya ambayo tumejifunza, si ndio? Yana cross check sehemu zote, upande wa baba, upande wa mama. Mama akikemea kitu, baba akemee kitu. Kuna tabia fulani ambayo wanaiona sana ukanda wa pwani ambayo sio nzuri. Sisemi kwa lengo baya, lakini ndio jinsi ilivyo. Baba akikemea mtoto, mama anaweka. Yaani hiyo ni changamoto sana, ni shida. Mwache mtoto aelekezwe nini cha kufanya. Lakini kuna wimbi lingine ambalo lipo sasa hivi, watoto wetu hawafanyi kazi. Mchungaji utanisaidia. Tunapokuwa tunahubiri makanisani, watoto wafanye kazi. Yaani mtoto mama anaamka asubuhi, anaenda kuanza kupika, anafagia, sasa kuosha vyombo, mtoto kalala. Si ndio maana unaolewa? Sasa utegemea nini? Kwa sababu mtoto hana ile fikra kichwani kusema kwamba natakiwa nifanye kazi, siku moja na mimi nitakuwa na familia yangu, niweze kujitegemea na kuweza kuitwa baba au mama. Sasa hivi ndio kaolewa asubuhi, jioni. Kwani sisi tunaona? Kwa sababu gani? Haya tulikuwa tunasema watu hawana mafunzo, hawana hiki, hawana hata ile hofu ya Mungu. Mzee Mpeta unakatiza kila siku kwa unaenda kuswali. Lakini si hakuna kijana wako mwambatana naye. Kwa hiyo wapo. Umesema una wajukuu 29.
Hawataji hata mmoja.
Umeelewa sasa? Kwa sababu bila hivyo hawa ambao leo tutawaachia dunia hatakuwa na hofu ya Mungu. Watakuwa na mambo mengi ambayo hayana maana. Kwa hiyo kama mtoto asipokuwa na hofu ya Mungu tokea kipindi ambacho ana miaka 2, 3, 4 kwenda na hapo kufikia mtu mzima kama mimi, hawezi. Leo hii mzee Mpeta huyu anasalimiwa mambo na binti mdogo miaka 18. Mzee Mpeta mambo. Si ndio mzee Mpeta?
Sana wengi.
Na kuna wazee wengine ukimsalimia shikamoo mzee anakuambia unataka kuninyima nini? Unataka kuninyima? Hivyo hivyo na kina mama. Mama shikamoo. Mama nini? Mama shikamoo.
Unaona kumtuma mlevi.
Sasa kwa hiyo haya mambo mzee ni sisi wenyewe. Tusipobadilika sisi kwenye vichwa vyetu, haki ya baba. Watu kucheza mpaka chini watacheza.